Katika jamii kuna watu ambao wanakubalika sana na watu, pia kuna watu ambao hawakubaliki sana na watu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiyafanya yanasababisha ukubalike na watu waliokuzunguka. Leo nataka nikutajie mambo yanayosababisha ukubalike na watu waliokuzunguka. Jambo la kwanza ni kuwathamini watu waliokuzunguka. Kwa hiyo pale ambapo wewe unawathamini wale watu waliokuzunguka, unawajali wale watu waliokuzunguka, ni lazima tu watakukubali. Unakuwa na uwezo kushirikiana nao wakati wa shida zao, kushirikiana nao wakati wa mateso yao, kushirikiana nao wakati wa maumivu yao. Kwa hiyo unapofanya kitu cha namna hii, basi unasababisha ukubalike na watu waliokuzunguka. Jambo la pili ni kuwaheshimu watu waliokuzunguka. Moja ya kitu wana tabia ambayo wanayo watu wengi ni kuwadharau watu waliozunguka kwa sababu ya matatizo yao ama kwa sababu ya shida yao. Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe waheshimu watu wote, heshimu watu wenye pesa, wenye mali, wenye chochote. Pia heshimu watu ambao hawana pesa, hawana mali, hawana chochote. Basi hiyo itasababisha ukubalike sana. Kumbuka kuwa kila mmoja kwenye hii dunia amekuja kwa sababu yake, na pia yule ambaye amekuzunguka ana msaada na wewe, haijalishi ana pesa ama hana pesa. Jambo la tatu ni kujituma katika shughuli zako. Hakikisha kila siku itwapo leo unajituma katika shughuli zako. Unapokuwa unajituma katika shughuli zako, basi unasababisha ukubalike na watu wengine, kwa sababu unapojituma katika shughuli zako unasababisha upate kipato, pia unasababisha ukubalike na watu. Kwa hiyo hakikisha kila itwapo leo kama unafanya huduma, basi huduma yako kila siku hakikisha unaiboresha. Unapozidi kuiboresha ndivyo ambavyo unazidi huduma yako inazidi kuwa nzuri. Huduma yako inapozidi kuwa nzuri ndivyo ambavyo inazidi kukubalika na watu, kwa sababu watu wengi wanakubali vitu vizuri. Na jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo, kuwa makini katika shughuli zako. Hakikisha unakuwa makini sana kwenye shughuli zako, sababu ili shughuli yako izidi kuendelea mbele na ifike mbali inahitaji umakini wako wewe. Kwa hiyo unapokuwa makini, basi unasababisha huduma yako izidi kuongezeka na biashara yako izidi kukua zaidi, kama kazi yako inazidi kuongezeka kila itwapo leo. Naomba niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.